Wa mbinguni na kuzimu wa vijana saba. Kwa pamoja kama kundi, vijana hawa saba wa Kikolombia walichukuliwa na Yesu Kristo na walionyeshwa mbinguni na kuzimu. Ushuhuda huu umetafsiriwa naye Peter Kahale, nami ni msimuliaji wako Eric Audax Nego the Best. Kwa ushuhuda zaidi na simulizi za kweli, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina la Promover TV. Ushuhuda wa kwanza wa Esau. Kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 12 na mstari wa 2. Ninamjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Mungu anajua mtu huyu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Tulikuwa ndani ya chumba wakati tulipopata uzoefu huu wa kwanza. Chumba kilianza tena kujaa utukufu wa Bwana. Ulikuwa na nguvu sana kiasi kwamba ulikiangazia chumba chote. Chumba kilikuwa kimejaa utukufu wake. Ilikuwa ni jambo zuri kuwepo mbele zake. Yesu alituambia, watoto wangu wa kiume, sasa nitawaonyesha ufalme wangu. Tutakwenda kwenye utukufu wangu. Tulishikana mikono, tuliinuliwa juu. Niliangalia chini, niligundua kuwa tulikuwa tunatoka nje ya miili yetu. Tulipotoka nje ya miili yetu, tulikuwa tumevaa mavazi meupe. Tulianza kwenda juu kwa mwendo wa kasi sana. Tulifika mbele ya malango yaliyofuatana, ambayo ni njia ya kuingilia kwenye ufalme wa mbinguni. Tulishangaa kilichokuwa kinatutokea. Shukurani nyingi, Yesu mwana wa Mungu alikuwepo pale pamoja nasi, pamoja na malaika wawili, kila mmoja alikuwa na mabawa manne. Malaika walianza kuongea nasi, lakini hatukuelewa kile walichokuwa wanasema. Lugha yao ilikuwa tofauti sana na ile lugha ya kwetu. Haikufanana na lugha yoyote ile duniani. Malaika hawa walikuwa wakitukaribisha na walifungua milango ile mikubwa sana. Tuliona eneo la ajabu sana lenye vitu vingi tofauti tofauti. Tulipoingia ndani, amani ya kweli ilijaza mioyo yetu. Biblia inatuambia kuwa Mungu atatupa amani ipitayo fahamu za kibinadamu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Kitu cha kwanza kukiona ilikuwa ni swala. Hivyo nilimuuliza mmojawapo wa marafiki zangu, Sandra, je, unaangalia kitu kile kile ninachokiangalia? Hakuwa analia wala kupiga makelele tena kama wakati ule tulipoonyeshwa kuzimu. Alikuwa akitabasamu na alisema, ndiyo Esau, namwangalia swala. Hivyo nilijua kuwa kila kitu kilikuwa halisi. Kweli tulikuwa kwenye ufalme wa mbinguni. Hofu zote ambazo tuliziona kule kuzimu haraka zilikuwa zimesahaulika. Tulikuwa mahali penye kufurahia utukufu wa Mungu. Tulikwenda mahali pale ambapo swala yule alikuwepo. Nyuma yake ulisimama mti mkubwa sana. Ilikuwa ni katikati ya bustani. Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 na mstari wa 7. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katikati ya bustani ya Mungu. Mti huu ni ishara ya Yesu, kwa sababu Yesu ni uzima wa milele. Nyuma ya ule mti kulikuwa na mto wenye maji angavu. Ulikuwa mweupe na mzuri sana. Hatukuwa tumewahi kuona tena kitu kama hiki duniani. Tulitaka tu kubaki mahali pale. Mara nyingi tulimwambia Bwana, Bwana, tafadhali usitutoe mahali hapa. Tunataka kuwepo hapa milele. Hatutaki kurudi tena duniani. Bwana alitujibu, ni muhimu kwamba mrudi mkatoe ushuhuda kwa wote wale wanaonipenda, kwa sababu ninarudi mapema sana na ujira wangu huu pamoja nami.
Tulipoona mto tulifanya haraka tukaingia ndani yake. Tulikumbuka mstari ule unaosema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38 unaeleza. Maji ndani ya mto huu yanaonekana yana uzima yenyewe. Hivyo tulijizamisha wenyewe ndani yake. Ndani na nje ya yale maji tuliweza kupumua kawaida. Mto ule ulikuwa na kina kirefu sana. Kulikuwa na samaki wa rangi tofauti wakiogelea ndani yake. Mwangaza ndani na nje ya maji ulikuwa wa kawaida. Mbinguni mwanga hautoki kwenye kitu fulani. Kila kitu kimetiwa mwangaza wake. Kwa mikono yetu tulichukua baadhi ya samaki nje ya maji. Hawakufa, hivyo tulimkimbilia Bwana na kumuuliza, kwa nini? Bwana alitabasamu na alijibu kwamba mbinguni hakuna kifo tena, hakuna kilio tena, hakuna maumivu tena. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4. Tuliacha ule mto na tulikimbilia kila mahali. Tulitaka kugusa na kuwa na uzoefu wa kila kitu. Tulitaka kurudi na kila kitu nyumbani kwa babu. Tulishangazwa sana na vitu vya mbinguni. Kwa kifupi, hatuwezi kuvieleza kwa maneno. Wakati Mtume Paulo alipochukuliwa mbinguni, aliona vitu ambavyo hakuweza kuvieleza kwa maneno kwa sababu ya ukuu wa vitu vya ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 kinaeleza, kuna vitu ambavyo tuliviona ambavyo hatuna jinsi ya kuvieleza. Baadaye tulifika kwenye eneo kubwa sana, eneo la ajabu na zuri sana. Eneo hili lilikuwa limejaa mawe ya thamani sana, dhahabu, emeradi, rubi na almasi. Sakafu ilikuwa imetengenezwa kwa dhahabu halisi. Baadaye tulikwenda hadi eneo lenye vitabu vikubwa vitatu. Cha kwanza kilikuwa ni Biblia ya dhahabu. Katika Zaburi inatuambia kwamba neno la Bwana linasimama imara mbinguni hata milele. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 119 na ule mstari wa 89. Tulikuwa tukiangalia Biblia kubwa ya dhahabu, kurasa, maandiko, kila kitu kilifanywa kwa dhahabu halisi. Kitabu cha pili tulichokiona kilikuwa ni kitabu kikubwa zaidi ya ile Biblia. Kilikuwa wazi na malaika alikuwa amekaa pale akiandika ndani yake pamoja na Yesu. Tulisogea karibu kuona nini ambacho malaika yule alikuwa akiandika. Malaika alikuwa akiandika kila kitu kilichokuwa kinatokea duniani, pamoja na tarehe, saa, kila kitu kiliandikwa pale. Hili linafanyika ili lile neno la Mungu litimie pale linaposema, vitabu vikafunguliwa, kwamba watu juu ya nchi wakahukumiwa sawa na matendo yao yalivyoandikwa kwenye vitabu hivyo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 12 inaeleza vizuri. Malaika alikuwa akiandika kila kitu ambacho watu walikuwa wakikifanya hapa duniani, kizuri au kibaya, vyote viliandikwa. Tuliendelea kwenye kile kitabu cha tatu, kilikuwa kikubwa zaidi ya kile cha pili. Kitabu kilikuwa kimefungwa, lakini tulikisogelea. Sisi sote saba tulikichukua kile kitabu toka mahali pake kutokana na amri ya Bwana na tulikiweka juu ya nguzo. Nguzo zile ni zile za miraba kule mbinguni, ni za ajabu sana, hazikufanywa kama kwa mawe duniani. Nguzo zile za miraba zilikuwa kama za vito, zilikuwa zimefanywa kwa mawe ya thamani. Baadhi zilikuwa zimefanywa kwa almasi, nyingine kwa emeradi, nyingine kwa dhahabu halisi, kwa nyingine mchanganyiko wa mawe ya aina tofauti tofauti. Niligundua kuwa hakika kuwa Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Hagai sura ya 2 na mstari wa 8, dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu. Ninaelewa kuwa Mungu ni tajiri sana na anamiliki utajiri wake duniani. Ninaelewa kuwa dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu wetu na anataka kuwapa wale wote wanaoomba kwa imani. Bwana anasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Kitabu kile cha Zaburi sura ya 2 na mstari wa 8 kinaeleza. Kitabu hiki ambacho tulikiweka kwenye zile nguzo kilikuwa ni kikubwa sana kiasi kwamba kuweza kufungua ukurasa mmoja tulitembea hadi upande mwingine wa ukurasa. Tulijaribu kusoma kile ambacho kilikuwa ndani ya kile kitabu kama Bwana alivyotuambia. Mwanzoni ilikuwa ni vigumu kusoma kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwa njia ambayo hatujui hata kuielewa. Ilikuwa ni tofauti na lugha yoyote ile duniani. Kilikuwa ni kitu cha kimbinguni, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu tulipewa neema ya kuelewa. Ni vitu kama vile kitambaa kilichoondolewa machoni mwetu, tuliweza kuyaelewa yale maandiko vile vile kama lugha yetu. Tuliweza kuona kuwa majina yetu wote 7 yalikuwa yameandikwa kwenye kile kitabu. Bwana alituambia kuwa kilikuwa ni kitabu cha uzima. Tuligundua kuwa majina yaliyokuwepo kwenye kile kitabu siyo yale tuliyotumia duniani. Majina haya yalikuwa ni mapya. Hivyo neno la Mungu liliweza kutimia linaposema kuwa atatupa majina mapya ambayo hakuna mtu yeyote aliyeyajua isipokuwa yule tu anayelipokea. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 17 utaelewa vizuri. Kule mbinguni tuliweza kuyatamka majina yetu, lakini mara Bwana alipotuleta duniani, majina yale yaliondolewa kwenye ufahamu wetu na rohoni mwetu. Neno la Bwana ni la milele na litatimia. Rafiki zangu, Biblia inasema kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, usiruhusu mtu akaichukua taji yako. Usiruhusu mtu yeyote akaondoa nafasi ambayo tayari Baba anayo kwa ajili yako. Mbinguni kuna vitu milioni nyingi sana ambavyo ni vya ajabu, hatuwezi kuvieleza kwa midomo yetu. Lakini nataka kukuambia kitu hiki, Mungu anakusubiri. Hata hivyo ni kwa yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Marko sura ya 13 na ule mstari wa 13. Ushuhuda wa pili, Arieli. Wakati tulipoanza kwenda juu kwenye ufalme mbinguni, tulifika eneo zuri, milango ya thamani. Mbele ya milango walikuwepo malaika wawili. Walianza kuongea, lakini maneno yao yalikuwa ni ya kimalaika. Hatukuweza kujua kile walichokuwa wakiongea, lakini Roho Mtakatifu alitupa ufahamu. Walikuwa wakitukaribisha. Bwana Yesu aliweka mkono wake kwenye milango na ikafunguka. Kama Yesu hakuwa pamoja nasi, tusingeweza kuingia mbinguni. Tulianza kufurahia kila kitu mbinguni. Tuliona mti mkubwa. Biblia inaeleza mti huu kama mti wa uzima. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 7 unaeleza. Tulikwenda kwenye mto, tuliona samaki wengi sana ndani ya mto. Kila kitu kilikuwa ni cha kushangaza kiasi kwamba mimi na rafiki zangu tuliingia ndani ya yale maji. Tulianza kuogelea chini ya yale maji. Tuliona samaki wakiogelea na kugusa miili yetu. Hawakuwa wakitukimbia kama ilivyo kawaida duniani. Uwepo wa Bwana ulituliza samaki. Samaki walituamini kwa sababu walijua tusingewaumiza. Nilikuwa nimebarikiwa sana na kushangazwa sana kiasi kwamba nilimshika mmoja wa wale samaki na kumtoa nje majini. Cha kushangaza ni kwamba yule samaki alikuwa mtulivu sana, akifurahia uwepo wa Bwana hata mikononi mwangu. Nilimrudisha samaki kwenye maji. Niliweza kuona kwa mbali kwamba kulikuwa na farasi mweupe mbinguni, kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 19 na mstari wa 11. Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Farasi wale ni wale ambao Bwana atawatumia atakapokuja duniani kuwachukua watu wake, ambao ni kanisa lake.
Niliwaendea wale farasi na kuanza kuwagusa. Bwana alinifuata, aliniruhusu kumpanda mmoja. Nilipoanza kumwendesha, nilisikia kitu ambacho sikuwahi kukisikia duniani. Nilianza kusikia amani, uhuru, upendo, utakatifu ambapo mtu anaweza kuwa anao katika eneo lile zuri. Nilianza kufurahia kila kitu ambacho macho yangu yalikiona. Nilitaka kufurahia kila kitu katika eneo lile zuri ambalo Bwana ameandaa kwa ajili yetu. Tuliweza pia kuona meza ya sherehe ya harusi. Kila kitu kilikuwa tayari kimeandaliwa, haina mwanzo wala mwisho. Tuliona viti vimeandaliwa kwa ajili yetu. Kulikuwepo pia mataji ya uzima wa milele ambayo yalikuwa yapo tayari kwa ajili yetu. Tuliona vyakula vizuri vikiwa tayari kwa ajili ya wote watakaoalikwa kwenye meza ya mwana kondoo. Malaika walikuwepo pale na vitambaa vyeupe kwa mavazi ambayo Bwana anatuandalia. Nilishangaa sana nikiangalia vitu vyote hivi. Neno la Mungu linatuambia ni la uzima tuupokee ufalme wa Mungu kama watoto wadogo. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 3 unatueleza. Tulipokuwa mbinguni tulikuwa kama watoto wadogo. Tulianza kufurahia kila kitu pale, maua, makazi. Bwana alituruhusu hata kuingia ndani ya yale makazi. Baadaye Mungu alituchukua hadi kwenye eneo lenye watoto wengi. Bwana alikuwepo katikati ya hao watoto na alianza kucheza nao. Alihakikisha kuwa anatumia muda wa kutosha kwa kila mmoja wao na alifurahia pia kuwa pamoja nao. Tulimsogelea Bwana kumuuliza, Bwana, je, hawa watoto ndio watakaokwenda kuzaliwa duniani? Bwana alijibu, hapana, hawa ni wale ambao mimba zao zilitolewa duniani. Kusikia vile, nilisikia kitu ndani yangu kilichofanya nitetemeke. Nilitambua kitu fulani ambacho nilikuwa nimekifanya huko nyuma, wakati ambapo sikumjua Bwana. Kipindi kile nilikuwa na uhusiano na mwanamke na alipata mimba. Aliponiambia kuwa alikuwa ni mjamzito, sikujua nini cha kufanya, hivyo nilimuomba anipe muda ili nifanye maamuzi. Muda ulipita na nilipokwenda kwake kumweleza maamuzi yangu, ilikuwa tayari nimechelewa kwa sababu alikuwa tayari ameshatoa ile mimba. Hii iliweka doa kwenye maisha yangu. Hata baada ya kumpokea Yesu moyoni mwangu, utoaji mimba ule ulinifanya nisiweze kujisamehe. Lakini Mungu alifanya kitu siku ile. Aliniruhusu kuingia eneo lile na aliniambia, RL, unamuona yule msichana pale? Msichana yule ni mtoto wako. Aliponiambia vile nilimuona msichana, nilisikia kidonda kilichokuwa ndani yangu kwa muda mrefu kikianza kupona. Bwana aliniruhusu kutembea karibu yake na alinikaribia. Nilimchukua mikononi mwangu, niliyaona macho yake. Neno moja nilisikia toka kwenye kinywa chake, Dadi. Nilielewa na nilijisikia kuwa Mungu anayo rehema juu yangu na amenisamehe, lakini ilibidi nijifunze kujisamehe mwenyewe. Rafiki yangu, yeyote anayesikia habari hii, nataka kukuambia jambo moja. Mungu amekwisha kukusamehe dhambi zako. Sasa ni lazima ujifunze kujisamehe wewe binafsi. Ninampa Mungu shukurani kwa kuniruhusu kushiriki ushuhuda huu nawe. Bwana Yesu, nakupa wewe heshima na utukufu, Lord. Ushuhuda huu ni wa Bwana, ulituruhusu sisi kuupokea ufunuo huu. Ninatumai kuwa kila mmoja wetu atakayesikia atapokea baraka za ushuhuda huu na ataupeleka ili kuwabarikia na wengine wengi. Mungu akubariki. Ushuhuda wa tatu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4. Naye atatufuta kila chozi katika machozi yao, wala umauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Wakati tulipofika, malango haya makubwa yalitufungukia, Na nilianza kuona bonde lililojaa maua. Maua yalikuwa mazuri na harufu yake ilikuwa ni ya kipekee. Tulianza kutembea na kuzoelea uhuru kamili kuliko tuliowahi kuona duniani. Tulisikia amani iliyojaza mioyo yetu, na tulipoyaangalia maua tuligundua kuwa yalikuwa ni ya kipekee. Kila kiini cha ua kilikuwa tofauti, halisi na yenye rangi ya kipekee. Ndani ya moyo wangu nilimwambia Bwana kuwa nilitaka kuwa na ua kama mojawapo ya haya. Bwana alitoa ishara ya kunikubalia. Nilisogelea ua na kuanza kulivuta, lakini hakuna kilichotokea. Sikuweza kuling'oa ua toka ardhini. Sikuweza hata kuvuta kiini cha ua, hata jani lake toka kwenye ua. Baadaye Bwana alivunja ukimya na kusema, hapa kila kitu ni lazima kifanyike kwa upendo. Aligusa ua na ua lilijiachia lenyewe kwenye mikono ya Bwana. Baadaye alinipa lile ua. Tuliendelea kutembea na harufu ya maua bado ilikuwa pamoja nasi. Tulifika eneo lenye milango mizuri sana inayofuatana. Milango hii haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni kazi ya ustadi mkubwa. Kulikuwa na mawe ya thamani yaliyochimbiwa ndani yake. Milango ilifunguka. Tuliingia ndani ya chumba kilichokuwa na watu wengi. Kila mmoja alikuwa akikimbia hapa na pale akifanya maandalizi. Baadhi yao walibeba majohoro ya vitambaa vyeupe juu ya mabega yao, mashine zenye nyuzi za dhahabu, na bado wengine walikuwa wakibeba aina fulani ya sahani zenye kitu kama ngao ndani yake. Kila mmoja alikuwa akikimbia kwa jitihada. Tulimuuliza Bwana, ni kwa nini kulikuwa na juhudi kubwa vile haraka? Hivyo Bwana alimwamuru kijana mmoja kuja karibu. Mtu huyu alikuwa na johora la kitambaa mabegani mwake. Alikuja kumwangalia Bwana kwa heshima. Wakati Bwana alipomuuliza kwa nini alikuwa amebeba johora lile la kitambaa, alimwambia Bwana na kusema, Bwana, unajua kitambaa hiki ni cha nini? Kitambaa kinatumika kutengeneza mavazi ya waliokombolewa, mavazi kwa ajili ya bibi harusi mkuu. Katika kusikia hili, tulijisikia furaha kuu na amani. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 8 inatuambia, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Tulipotoka nje ya mahali pale, tulijisikia amani zaidi, kwa sababu lilikuwa ni jambo zuri kuona kuwa Bwana mwenyewe alikuwa akiandaa kitu kizuri kwa ajili yetu. Analo eneo na muda kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni muhimu kwake. Tulipotoka nje ya mahali pale, macho yetu yalichukuliwa katika kila maelezo ya mbinguni, na kama kila kitu kilikuwa na uhai wake peke yake, na kila kitu pale kilikuwa kinampa Mungu utukufu. Baadaye tulikuja kwenye eneo lililokuwa na watoto milioni na milioni wa kila umri. Walipomwona Bwana, wote walitaka kumkumbatia, kusikia zaidi ya upendo wake, kwa sababu yeye ndiye upendo wao. Yeye alikuwa ni upendo wa kila mtoto pale. Tulijisikia kama kulia tulipoona jinsi Bwana alivyomhudumia kila mmoja wa watoto wale, jinsi alivyowabusu na kushika mikono yao. Tuliona jinsi malaika walivyokuja karibu na Bwana, wakimletea watoto waliofunikwa na nguo maalum. Bwana aliwajali, aliwagusa, aliwapa busu juu ya upaji wa nyuso zao, na baadaye malaika waliwarudisha. Tulimuuliza Bwana, kwa nini kulikuwa na watoto wengi vile pale? Je, watoto hawa ndio watakaokwenda kutumwa duniani? Bwana alionyesha kuguswa kwa muda na alisema, hapana, watoto hawa hawatatumwa duniani. Hawa ni wale ambao mimba zao zilitolewa duniani, ambao wazazi wao hawakuwapenda kuwa nao. Hawa ni watoto wangu na ninawapenda. Niliinamisha kichwa changu hata sauti yangu ilitetemeka kuuliza swali kama lile. Wakati ule ambao sikumjua Bwana, yeye ambaye ndiye maisha ya kweli, nilifanya makosa ya kutenda dhambi kwa watu wengine.
Kati ya dhambi hizo ni ile ya kutoa mimba. Kuna wakati nilikuwepo mbele ya uso wa Bwana. Nilimuuliza, Bwana, je, yule aliyetolewa mimba yake zamani yupo hapa? Bwana alinijibu, ndiyo. Nilianza kutembea upande mmojawapo na nilimuona mtoto mzuri wa kiume. Karibu ya miguu yake alisimama malaika. Malaika alikuwa akimtazama Bwana na kijana alitugeuzia mgongo wake. Bwana akaniambia, angalia yule mtoto wako. Nilitaka kumwona, hivyo nilimkimbilia, lakini malaika alinisimamisha na mkono wake. Alinionyesha kuwa nilitakiwa kumsikiliza yule kijana kwanza. Nilianza kusikiliza kile yule mtoto alikuwa akiongea na kutazama upande ule wa watoto wengine. Alimuuliza malaika, je, baba yangu na mama yangu watakuja mahali hapa mapema? Malaika aliniangalia akajibu, ndiyo, baba yako na mama yako karibu watakuja sasa. Sijui ni kwa nini nilipewa upendeleo wa kuyasikia maneno yale, lakini ndani ya moyo wangu nilijua kuwa maneno yale yalikuwa ni zawadi kubwa ambayo Bwana angeweza kunipa. Mtoto huyu hakuwa akiongea kwa hasira wala maumivu, labda kwa kujua kuwa hatukumruhusu azaliwe. Alikuwa akiongea tu kwa upendo ambao Bwana alikuwa ameuweka moyoni mwake. Tuliendelea kutembea, lakini niliweka sura ya yule mtoto moyoni mwangu. Najua kuwa kila siku natakiwa kufanya jitihada kuhakikisha kuwa nitakuwa pamoja naye siku moja. Nina sababu moja nyingine ya kwenda pale, kwa sababu kuna mtu ananisubiri kwenye ufalme wa mbinguni. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu kile cha Isaya sura ya 65 mstari wa 19, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu, sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Tulikuja eneo lenye milima midogo na Bwana Yesu alikuja huku akicheza. Mbele yake walikuwepo umati wa watu wakiwa wamevaa mavazi meupe na walinyanyua mikono yao juu ikiwa na matawi mabichi ya mzeituni. Waliponyoosha yale matawi hewani, waliachilia mafuta. Mungu ana kitu kikubwa alichokiandaa kwa ajili yako. Sasa ni wakati wako wa kuandaa moyo wako kwa ajili yake. Mungu akubariki. Ushuhuda wa nne. Kwenye ufalme wa mbinguni tuliona vitu vya ajabu kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 9. Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Tuliwasili kwenye ufalme wa mbinguni. Ulikuwa ni wa kuvutia na kustaajabu kuona vitu vingi vile, vitu vingi sana, na kusikia utukufu wa Mungu. Ilikuwa ni wa kipekee sana, eneo lenye watoto wengi sana. Tunaweza kusema kuwa kuna watoto milioni eneo lile. Tuliona watoto wenye umri tofauti tofauti. Mbingu ilikuwa imegawanywa kwenye maeneo tofauti. Tuliona aina ya nyumba za kutunzia watoto wenye umri mdogo wa miaka kama 2 hadi 4. Tuligundua kuwa watoto wa mbinguni huendelea kukua na pia kuna shule ambapo hufundishwa neno la Mungu. Walimu ni malaika na kuwafundisha watoto nyimbo za kuabudu, jinsi ya kumtukuza Bwana Yesu. Wakati Bwana alipofika, tuliweza kuona furaha kuu ya mfalme wetu. Japo hatukuweza kuona uso wake, tuliweza kuona tabasamu lake lilijaza eneo lote lile. Alipowasili, watoto wote walimkimbilia. Katikati ya watoto wote wale tulimwona Maria, mama wa Bwana Yesu duniani. Ni mwanamke mwenye sura nzuri sana. Hatukumuona akiwa kwenye kiti cha enzi wala hakuna yeyote aliyekuwa akimwabudu. Alikuwepo pale sawa kabisa na wanawake wengine walioko mbinguni, kama watu wengine duniani. Alitakiwa aweze kuupata wokovu wake. Alikuwa na vazi jeupe na mshipi wa dhahabu matitini mwake na nywele ndefu zikiwa chini ya kifua.
Duniani tumesikia watu wengi wakimwabudu Maria kama mama wa Yesu, lakini nataka kukuambia kuwa neno la Mungu linasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na mstari wa 6. Mlango pekee wa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni ni Yesu wa Nazareth. Tuligundua pia kuwa hakuna jua wala mwezi. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 22 na mstari wa 5, wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Tuliweza kuona utukufu wa Mungu. Ni vigumu kueleza ubaya tuliouona kuzimu, lakini pia ni vigumu kueleza ukuu na uzuri wa vitu tulivyoviona na ukamilifu wa alivyovifanya. Tulipokuwepo pale tulitaka kukimbia na kuona kila kitu. Tuliweza kulala chini kwenye majani na kuweza kuusikia utukufu wa Mungu. Mluzi mororo, upepo mzuri uliojali nyuso zetu. Kulikuwa na kitu cha kushangaza. Katika anga tuliweza kuona msalaba mkubwa wa dhahabu. Tunaamini kuwa hii haikuwa ni ishara ya sanamu, bali ni ishara inayoonyesha kuwa kifo cha Yesu tuna mlango wa kuingilia kwenye ufalme wa mbinguni. Tuliendelea kutembea mbinguni. Lilikuwa ni jambo la kuvutia sana kutembea na Bwana wetu Yesu Kristo. Pale tulikuwa na hakika ni Mungu yupi tunayemtumikia, Yesu wa Nazareth. Wengi wetu tunawaza kuwa kuna Mungu juu mbinguni anayetusubiri tufanye dhambi ili aweze kutuadhibu na kutupeleka kuzimu. Lakini hili si sawa. Tuliweza kuona upande mwingine wa sura ya Yesu. Yesu alikuwa rafiki. Yesu aliyelia unapolia. Yesu ni Mungu wa upendo, mwenye huruma na rehema. Anatubeba mikononi mwake ili tuendelee kwenye njia ya wokovu. Bwana Yesu pia alituruhusu kukutana na mtu aliye kwenye Biblia. Tulikutana na Daudi, Mfalme Daudi aliyetajwa kwenye maandiko. Ni mtu mzuri, mrefu na sura yake inaaksi utukufu wa Mungu. Muda wote tulipokuwa kwenye ufalme wa mbinguni, kitu pekee ambacho Mfalme Daudi alikuwa akikifanya ni kucheza na kucheza na kumpa Mungu utukufu. Kwa wote wanaohusikia ushuhuda huu, nataka kukuambia kuwa kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandaliwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nataka kukuambia kuwa wenye nguvu ndio wanaouteka ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki. Ushuhuda wa tano. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kwenye ufalme wa mbinguni tuliweza kuona Yerusalemu mpya ambayo Biblia inatueleza habari zake katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 2. Nyumbani kwa Baba yangu makao ni mengi, kama sio ningaliwaambia, maana nakwenda kuwaandalia mahali. Tuliweza kuona mji na kuingia ndani yake. Ni mji wa kweli wa ajabu. Yesu alikwenda kutuandalia mji huu wa kuishi. Kwenye jiji lile tuliweza kuona kuwa kila jumba lilikuwa na jina la mtu anayemiliki mbele yake. Jiji hili bado halikaliwi na mtu yoyote, lakini lipo tayari kwa ajili yetu. Tuliruhusiwa kuingia ndani ya zile nyumba na kuona vitu vyote mle ndani, lakini baada tu ya kuondoka mle ndani tulisahaulishwa kila kitu tulichokuwa tumekiona.
Kumbukumbu zote ziliondolewa. Hata hivyo, tunaweza kukumbuka nguzo ya nyumba zimepambwa na vito vya thamani na zina aina tofauti tofauti ya mawe ya thamani ndani yake. Pia kuna dhahabu halisi ndani yake. Dhahabu ya jiji lile ni kama vile Biblia ilivyoeleza, ni ang'avu sana, inayong'aa sana. Dhahabu ya duniani haiwezi kulinganishwa na uzuri wa umbo lile la mbinguni. Baada ya hivi tulichukuliwa hadi kwenye eneo lenye vyombo vingi sana. Ndani ya vile vyombo kulikuwapo na machozi kama vile barafu iliyoganda. Haya ni machozi ambayo watu wa Mungu wameyamwaga wakiwa duniani mbele ya Mungu. Sio machozi ya malalamiko, bali machozi ya toba, machozi ya kiungwana. Mungu huyahifadhi machozi hayo kama kitu cha thamani mbinguni, kama vile ilivyotajwa katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 56 na mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Tulifika eneo ambalo kuna malaika wengi sana, japo mbinguni tuliweza kuona aina nyingi za malaika. Eneo hili lina aina maalum tu ya malaika. Yesu ana malaika maalum kwa kila mtu. Alituonyesha kuwa malaika wale wangekuwa na sisi kwa muda wote wa sisi kuwepo. Alitutambulisha kwa malaika aliyepewa kuwa nasi. Tulikwenda kuangalia na kujua tabia zao, lakini Mungu alitunyima tusiwaambie watu mambo haya. Tunasoma katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 91 na mstari wa 11, kwa kuwa atatuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Tulikuwa kwenye eneo lenye makabati mengi. Ndani yake kulikuwa na maua ya aina tofauti. Baadhi ya maua yalichanua na mazuri yenye kung'aa, lakini mengine yalikuwa yameinama na yamesinyaa. Tulimuuliza Yesu, nini maana ya yale maua? Alijibu akisema, ni kwa sababu maisha ya kila mmoja wenu ni kama mmojawapo ya maua haya. Alichukua mojawapo ya ua lililong'aa na kusema, ua hili linaonyesha aina ya uhusiano mlionao na mimi. Aliliacha lile ua na kuchukua jingine lililokuwa chini. Alisema, angalia, mtu huyu yupo chini kwa sababu anapitia majaribu au magumu. Kuna kitu katika maisha kinachoingilia mahusiano yetu na huyu mtu. Unafahamu kile ninachofanya na maua haya yanapokuwa chini ili kuyafanya kuchangamka na kuwa na afya tena. Akachukua ua mkononi mwake na alisema, ninadondosha chozi langu juu yake na ninaliinua tena. Tuliona ni kwa nguvu kiasi gani ua hili linaweza kuwa na uhai tena na kuinuka na rangi zake kuanza kuonekana tena. Baadaye alichukua mojawapo ya ua lililosinyaa, alilitupa kwenye moto na kusema, angalia, mtu huyu alijiinua na ameniacha na kwenda mbali nami. Sasa amekufa bila ya kuwa na mimi, ametupwa motoni. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5 hadi wa 6 unaeleza vizuri. Tulipoondoka pale tuliona kasri zuri kwa mbali. Hakuna mtu mmoja aliyedhubutu kulisogelea kasri lile, na tunaamini hivi ndivyo vile maandiko yanasema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 22 na mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Tunaamini kuwa kasri lile lilikuwa karibu na uwepo wa kiti cha enzi. Wakati tukiyapitia yote hayo kwenye ufalme wa mbinguni, tulikuwa na furaha kubwa sana mioyoni mwetu. Tulikuwa na amani ipitayo fahamu wote. Kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 na mstari wa 7. Tulielewa kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 1 na mstari wa 4. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Ushuhuda wa sita.
Kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa 30. Mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu makabila 12 ya Israel. Kwenye eneo lile la ajabu, Mungu alituruhusu kuona eneo zuri la ajabu sana, jumba la mapokezi ambalo hatukuwahi kufikiria kama linaweza kuwepo mahali popote kwenye sayari yetu. Tuliona kiti cha enzi kikubwa na tuliona viti viwili vya dhahabu halisi na mawe ya thamani ambayo hayakuwepo popote duniani. Mbele ya kiti kile kikubwa cha enzi kulikuwepo na meza kubwa isiyo na mwisho, na juu yake kulikuwa na kitambaa cheupe. Kilikuwa ni cheupe sana kwamba hatukuweza kukilinganisha na kitu chochote duniani humu. Aina zote za vyakula vizuri na vya kipekee vilikuwepo mezani. Tuliona zabibu kubwa kama usawa wa machungwa. Bwana Yesu alituruhusu kuonja baadhi yake. Bado tunaweza kukumbuka ladha yake. Ni kitu cha kipekee sana. Kaka zangu na rafiki zangu, hatuwezi kufikiria jinsi kila kitu kilivyoandaliwa tayari kwenye ufalme wa mbinguni na kile ambacho tayari Mungu amekwisha kuandalia. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Pia kwenye meza ile Mungu alituruhusu kuonja ule mkate. Mana huu ulikuwa ni mkate wa Mungu ambao Biblia ilituambia habari zake. Tuliruhusiwa kufurahia ladha yake pamoja na mambo mengine mengi ya ajabu yasiyopatikana duniani. Vitu hivi vinatusubiria katika urithi wetu usioharibika kwenye ufalme wa mbinguni. Tulifurahia vitu vya kushangaza sana vya kipekee na vyakula vyenye ladha nzuri wakati tutakapourithi ufalme wa mbinguni. Tulishangaa kuona vitu vilivyokuwa vimeizunguka ile meza pande zote. Vitu hivi vilikuwa vizuri, vina majina ya kila kimoja. Tuliweza kusoma bila shida majina yetu katika viti ambavyo hakuna mtu yeyote anayejua ila ni sisi wenyewe. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17. Kile kilichoandikwa katika neno la Mungu kilitushangaza. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahia sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 10 na mstari wa 20 pia unaeleza. Kulikuwa na viti vingi sana. Kuna nafasi kwa kila mmoja atakayetaka kwenda kwenye ufalme wa mbinguni. Kulikuwepo pia na viti ambavyo viliondolewa kwenye meza. Hii ina maana kuwa wanaume na wanawake ambao walikuwa wamechoka kumtumikia Mungu, kwa majina yao yalifutwa kwenye kile kitabu cha uzima, walitengwa na karamu ya mwana-kondoo. Mungu alituruhusu kuwaona watu walio kwenye Biblia, watakatifu wa ajabu sana ambao tunawasoma kwenye maandiko. Tulishangaa kumuona Ibrahim. Ibrahim alikuwa mzee, sio kwa umbo lake wala kuonekana kwake. Alikuwa mzee wa hekima aliyokuwa nayo. Nywele za Ibrahim zilikuwa nyeupe kabisa, lakini kila unywele ulikuwa ni kama kioo au kama mng'ao wa almasi. Kilichotushangaza zaidi ni kuona kuwa alikuwa kijana zaidi hata kuliko sisi binadamu. Mbinguni kila mmoja wetu atahuishwa upya na kuwa kijana. Tulishangazwa zaidi na maneno yake. Ibrahim alituambia neno ambalo hatukulisahau. Alitukaribisha kwenye ufalme wa mbinguni na alituambia kwamba muda mfupi ujao tutakuwa kwenye eneo lile, kwa sababu kuja kwake Bwana Yesu Kristo kunakaribia haraka sana. Ushuhuda huu umetafsiriwa naye Peter Kahale, nami ni msimuliaji wako. Jina langu ni Eric Audax, Nego the Best. Lakini mwandaaji wa ushuhuda huu ni Jacktan Msafiri anayepatikana kwa simu namba 0766 29 43 35 ama 0784 07 44 62. Unaweza kutumia namba hizo pia kuchangia sadaka yako. Kumbuka, kwa ushuhuda zaidi na simulizi za kweli unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina moja tu la Promover TV. Asante kwa kufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kusambaza ushuhuda huu. Uwe na siku njema.